Waziri wa Nishati January Makamba amewataka wakandarasi watakaojenga bomba la mafuta kuhakikisha hawajihusishi na vitendo vya rushwa katika mradi huo. Waziri Makamba ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kukabidhi kibali cha ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki kutoka Uganda hadi Tanzania, yani EACOP Tanzania Limited. Aidha, Waziri Makamba ameiagiza Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati EWURA kuhakikisha wanatoa elimu kwa wananchi, hasa wale wanaopitiwa na mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta, kujua manufaa watakayoyapata katika mradi huo. Mradi huo unaojengwa na serikali utagharimu dola za Kimarekani bilioni 4.5 na utajengwa kwa miaka 3. Mimi ni Abdullah Bein, mwandaji wa habari hii ni Frank Buliro.
Ombi langu kwa EWURA baada ya sifa hizo stahiki ni kwamba wananchi wengi wanalalamika kuhusu fursa hizi za bomba hili kutojulikana na kutofikika. Kwamba wanaona shughuli nyingi, viongozi wako pale mbele wanahutubia bomba, wana sign signatures nyingi, lakini mbona hii kitu sasa vipi? Sasa makampuni makubwa ambayo yatapewa kandarasi kubwa kubwa, wao wana subcontractors. Sasa ni muhimu sana kwa sababu tumeanza kuona dalili, kwa sababu sheria yetu inahitaji ushirikishwaji wa makampuni ya ndani. Tumeona dalili kwamba mtu anaenda anapewa milioni 20, anaambiwa bwana wewe tuandike kwamba na wewe ni mbia hapa, leta makaratasi, BRELA, team, ili tukija kukaguliwa tuwe tumetimiza sheria. Kwa mtu pesa anachukua milioni 20, 50, anakabidhi, anaenda zake. EWURA wakienda kukagua yuko compliant. Lakini uhalisia sio hivyo. Kwa hiyo tungependa hilo litazame. Mradi huu utatoa fursa nyingi za ajira kwa watu wetu na utakuwa na manufaa makubwa sana ya kiuchumi. Watu wamelipwa fidia kwa sababu kwa mujibu wa maelezo jumla ya watu 9898 wataguswa na mradi. Na katika hao watu 9800 watu 390 tu ndio ardhi yao itachukuliwa. Na hawa watu wamepewa fursa kwamba je, unataka ujengewe nyumba nyingine au ulipwe. Wamepewa choice kabisa, wala hakuna kuondolewa kwa vurugu, hakuna askari aliyetumika. Watu wameenda, wameelezewa, wamepewa mikataba, wamekaa nayo, wameshauriana. Wengine wakaamua kujengewa nyumba. 85% ndio wameamua kujengewa nyumba nyingine, na nyumba bora maradufu kuliko zile walizokuwa nazo. Tumeshalipa fidia ya karibu bilioni 29 sisi kama TPDC kwa wale ambao bomba litapita katika maeneo yao, sio nyumba zao, maeneo yao. Na kazi inaendelea ya kulipa fidia, fedha zipo na kazi inaendelea.
Baada ya tathmini ya kina, bodi ya wakurugenzi ya EWURA kwa mamlaka iliyopewa kwa mujibu wa sheria iliridhia kibali cha ujenzi wa mradi huu wa EACOP. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa ajili ya uelewa, hili bomba ni linaanzia Hoima, Uganda mpaka Chongoleani Tanga. Kibali hiki ambacho Mheshimiwa Waziri kinaenda kutolewa kinahusu kipande ambacho kinatuhusu sisi, ambacho ni eneo la kutoka Mtukula Kagera mpaka Chongoleani Tanga, ambalo lina takriban kilomita 1147. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kwamba mamlaka ya udhibiti imepitia ombi hilo na kujiridhisha kwamba wanaweza wakaendelea na utekelezaji wa huu mradi.
Sisi EWURA tumepata heshima kubwa.
Nchi imetupa heshima kubwa kutuamini kwamba tunaweza tukasimamia mradi huo. Ni jukumu kubwa, ni jukumu la kutetemesha, lakini hapa nasimama kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa EWURA na kwa niaba ya EWURA kukuhakikishia Mheshimiwa Waziri kwamba tumedhamiria kurudisha heshima hiyo kwa taifa, na kurudisha kwenyewe ni kufanya kazi kwa bidii, kusimamia mradi huu mkubwa, na EWURA kutokuwa kwa vyovyote yule chanzo cha ucheleweshaji wa aina yoyote wa mradi huu.
Hali ya usalama katika mikoa yote minane linapopita bomba hii iko vizuri, na sisi kama wakuu wa mikoa tumehakikisha katika mafunzo ya jeshi la akiba wale mgambo katika vijiji vyote, wilaya zote, maeneo yote ilikopita bomba hili, tunachukua vijiji vingi, wananchi wengi zaidi kutoka maeneo hayo ili kuwafundisha jeshi la akiba liwe kubwa zaidi, ili kwa ajili ya ulinzi wa bomba hili kabla, wakati wa ujenzi na baada ya ujenzi. Kazi hiyo inaendelea.